Karibu jamani kipenzi. Karibu sana. Karibu sana, pole na safari.
Asante sana.
Sasa hapa ndo nyumbani kwetu kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo jisikie huko nyumbani kabisa. Karibu.
Asante.
Haya.
Kama kawaida ya bosi wako kaniagiza tambi pakiti 2, mayai tray 1 na tomato.
Huyu bosi mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Si tulikubaliana kwamba kila kikutuma hapa atakuwa anakupa hela. Sasa mbona kakuagiza vitu vingi afu huna hata hela sasa?
Mimi hata sijui. Wewe ungemuuliza tu yeye mwenyewe kwa kweli. Hayo mimi hayanihusu.
Kwanza, kwani kuna nini huko nyumbani? Maana sio kawaida kuchukua vitu vingi kiasi hiki hapa dukani. Hii haijawahi kutokea kabisa.
Nimeambiwa kuna mgeni. Kwa hiyo niwekee tu, niwahi nyumbani sije nikafokea kama mtoto mdogo.
Hapo ngoja kwanza niandike nisije nikasahau. Mwisho wa siku mje mnikate mshahara wangu kwa vitu ambavyo mnatumia wenyewe wenyewe. Ehe, niambie. Unataka nini na nini?
Pakiti 2 za tambi, tray 1 ya mayai na tomato.
Kweli umekonda sana muda wangu. Zile picha za kipindi kizo unitumia na sasa hivi ni tofauti. Ulipatwa na nini? Na kwa nini unakuniambia kama unakonda? Eh?
Mbona mimi naona kama niko sawa. Lakini japo kweli watu wananiambia kwamba nimekonda, ila nahisi ni kwa sababu labda nina siku siendi gym, nafanya tu mazoezi ya nyumbani, napiga push up, itakuwa tu labda ndio sababu nakonda.
Kwa nini ukwenda gym na wakati nilikutumia hela?
Nahisi ubize tu, lakini si nimekuja huku. Nitakuwa naenda asubuhi na jioni, na huku si kuna vifaa bora vya mazoezi kuliko huko mkoani eti.
Basi sawa, kesho nitakupeleka ensemble wangu ili unijazie kifua hicho mimi enjoy.
Ah, sawa.
Wenyau, unakimbizana na nani huko? Mbona unapita ndani kwa fujo hivyo?
Sasa mimi mama nakimbizana na nani wakati unaona kabisa nina mambo yangu tu.
Mambo gani hayo? Salimia watu kwanza wewe mtoto.
Vipi bro?
Hivyo mtoto na nini wewe? Unahisi huyu ni mtoto mwenzio mpaka unasalimia hivyo?
Ehe. Ah, shikamoo kaka.
Nyonyo nyonyo nyonyo. Hebu toka hapa. Nitolee bichwa lako kama papai lilokosa mvua.
Hivi kwani mama akapatwa na nini? Na mbona ananifokea bila makosa? Mimi sijamzoea hivi. Na huyo kijana ni nani? Maona amekuja leo tu afu kuna mazoea yanaendelea kama ishara ya upendo. Ila nisimfuatilie sana.
Kwani huyo kijana ni nani kwa mama? Na mbona kama kuna ishara ya upendo kati yao? Haya.
Mama.
Abe.
Hiko chakula bado hakijaiva tu.
Sawa, namalizia mboga nipike wali.
Naomba iko chakula usiweke mafuta mengi, maana mgeni wangu hapendi kabisa mafuta mengi, asije akashindwa kula.
Sawa.
Mbona chakula kinanukia vizuri hivi? Unapika nini?
Hiko ni chakula cha mgeni. Wewe tulia unywe chai na chapati zako ziko pale kwenye hotpot.
Mgeni gani huyo? Na yupo wapi?
Sipo chumbani kwa mama.
Bosi, vile vitu vyote ambavyo umemwagiza Momo nimeviandika kwenye daftari. Ngoja nikupe uangalie unadaiwa shilingi ngapi.
Ah, sawa.
Hivi hapa.
Sawa, sasa hii hela nitaklia baadaye. Ila hiyo pesa usichanganye na matumizi ya kawaida ya nyumbani. Sijui umenielewa?
Ah, sijachanganya, nimeitenga. Hata bado nimeandika kwenye karatasi yake.
Haya, sawa. Pole sana baba, nilijua tu utashindwa, maana umechoka na safari. Ila usijali, kesho pia siku najua utaniridhisha, maana mimi nipo kwa ajili yako na wewe upo kwa ajili yangu. Kwa hiyo usijali kabisa.
Asante. Kweli nilichoka sana maana basi liliharibika njiani, kwa hiyo tulikaa muda mrefu kulingoja bila kupata muda wa kupumzika.
Kuwa na amani bana, kuwa na amani kabisa, wala usijali, sawa? Nakuamini, nakupenda sana chibabangu, mwanaume rijali, mwanaume unayenijulia mimi, mwanaume shababi, mwanaume unayenifanya nione dunia na vyote vilivyomo si chochote bila mahaba yako. Nakupenda sana. Emu, twende bafuni kwanza nikakusugue ili uje upumzike. Kula baba. Nataka unenepe uwe kama mwanzo. Sio umeenda huko umejikondea huko, nataka unenepe.
We nawe kitu gani jamani, unaingia ndani kwangu? Hujaambiwa kama kuna mgeni wewe? Wewe unaingiaje kama chooni?
Hey mama, mimi sikujua kama kuna mgeni, ndio maana nimeingia.
Hebu toka nje na waambie na wenzio, ninataka niwakute hapo sebleni sasa hivi. Baby, wavumilie tu, ndo watoto wako. Yaani hawa watoto nimewaita muda wote, nimewaambia niwakute hapa. Cha ajabu hawapo. Trinity, we Trinity.
Sinakuja mama na wewe. Ah.
Yaani hawa watoto kuna siku yao maalum, nitakuja niwanyooshe. Hey. Haya, huyo mjinga mwenzenu yuko wapi?
Sijui hayupo, maana hata alipokuwa natoka sijamuona. Hata chumbani kwake hayupo.
Haya, kaeni hapo mnisikilize kwa makini. Tena na huyo mpumbavu mwenzenu akija mtamwambia. Sio, mnanielewa? Mmemwona huyu bwana?
Ndio.
Huyu ndo atasimama kama baba wa familia hii kuanzia leo. Mkubali msikubali, mumheshimu msimuheshimu, ila mimi ndo nishaamua. Nadhani tumeelewana.